Okay, sawa, mimi naitwa Kanene Sane Mzuzuri. Tutoke Nigeria kwanza, turudi Bongo. Event ya JUX iliyofanyika Nigeria ni kama tumefungwa goli 3-0. Wengi wao wanasema kwamba wasanii ambao wameenda kule Nigeria wamematch na watu wa Nigeria na nini, wamefanya noma na vitu kama hivyo, kwa hiyo tuko 50 kwa 50, wote wamependeza. Ni kweli wamependeza, lakini kilichofanyika Nigeria wamebaluza. Wa Nigeria wamejua kutuburuza, wamependeza sana. Ukitazama event yao, mpangilio wao na kila kitu ambacho wanakifanya, vibe, kila kinachoonekana kwenye picha, kile ambacho tulikuwa tunakitazama kwa sisi ambao tuko Tanzania kilikuwa kizuri. Wasanii, watu walioalikwa, watu maarufu, event ilivyokwenda ni shangwe tu. Kitazama kila mtu anatoka jasho. Sasa kwa sababu hii mechi inarudiwa Bongo, hivi ni vitu ambavyo kama vikitokea vikafanyika, basi shughuli yetu tutakuwa tumefungwa goli nyingine bila, kwa sababu sisi Tanzania hii event ya JUX sasa hivi imekuwa so event yake, imekuwa ni event ya Watanzania, kwa sababu Nigeria tayari washatuonea kwao. Sisi tuna nafasi huku nyumbani, na nafasi tulokuwa nayo sio ya kudraw wala ya kufungwa goli moja au mbili, ni kushinda hii mechi. Sasa kuna vitu ambavyo wasanii wengi ama wengi ambao wanafanya event hapa Tanzania, watu maarufu, wanaziharibu shughuli zao kwa vitu hivi ambavyo nitaenda kuvitaja sasa hivi. Kitu cha kwanza ambacho wasanii wengi wanakosea, wengi ambao wanafanya event, na kitu hichi JUX inabidi tusikilizane vizuri hapa. Cha kwanza JUX, ukitaka event yako watu wakune nazi, watu wafanye vitu ambavyo wewe hukuvitegemea. Kitu cha kwanza ambacho JUX inabidi uzingatie kwenye shughuli yako tunapokuja huku Bongo sasa, kitu ambacho utakiwi kuruhusu kisitokee ni wewe JUX kualika wanasiasa, kuweka siasa kwenye harusi. Yaani siku ambayo huku Bongo mnafanya marudio ya kile kilichotokea Nigeria ili tuwaonyeshe kwamba na sisi tuna mila na desturi zetu, tunajua nini tunafanya. Wewe sasa waalike wanasiasa, kwa sababu ukishawaalika wanasiasa kinachofuata tu ni mambo ya protocol kuanzia getini mpaka ukumbini. Watu hawawezi wakajiachia, kila mtu atakuwa yuko low key, kwa sababu sasa tayari pale kuna mambo ya protocol, kuna watu wakubwa, kuna watu wa nchi na vitu kama hivyo. Ni kweli event huwa inapendeza kama ukialika watu wa nchi, ukialika watu maarufu, lakini hii tuiweke official kwamba unaalikwa, kumbuka unaalikwa na wasanii. So kama ukija, jua kabisa cheo chako ama protocol zako inabidi zibaki ofisini kwako. Ile ni event ya msanii, kuna waandishi wa habari, kuna wasanii, na unajua wasanii watu wana vibe, watu wengine washalewa. So lolote linalotokea inabidi wewe mheshimiwa uvumilie. Lakini JUX inabidi uzingatie sana. Kama una mpango wa kualika wanasiasa, jua kabisa kuna namna ambayo tunaweza tukawafunika wa Nigeria. Hilo la kwanza.